Always be ready to survive alone. Some people surround you can change. Nyakati zote uwe tayari kupambana peke yako. Watu wanaokuzunguka wanaweza kubadilika. Always be ready to survive alone. Some people surround you can change. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia sana katika upambanaji katika maisha, jifunze sana kupambana ukiwa peke yako kwanza. Amen. Unajua Daudi ndiye aliyepigana akiwa peke yake porini, lakini ndugu zake walimkataa. Si umeelewa vizuri? Ndugu zake hawakuwa pamoja na yeye, baba yake hakuwa pamoja na yeye, lakini yeye alisimama na Mungu. Watu wanaweza kuja kwako wakasema, mwache mke huyu, hatufai. Haujaoa mke wa kijiji wala familia wala mtaa, umeoa mke wako. Ni kweli si kweli? Watu wanaweza kuja kwako wakwambia, mwache mme huyu, hujaolewa na kijiji, familia, ukoo wala mtaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo always be ready to survive alone. Some people surround you can change. Wanaweza kubadilika, wanaweza kubadilika kabisa, na usimzanie kwamba ndiye aliyebadilika huyu. Ni kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Mnaweza kuitana dear, sweet, carpet, mkaishi maisha ya raha na amani na kuja kuwafundisha tabia. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu ghafla ukashangaa mtu amebadilika, kutokea kusikojulikana amebadilika. Na pointi inayofuatia miongoni mwa pointi hiyo, today you are important to them. Leo kwako, kwao wewe ni muhimu, kwao ni nani? Na ni mtu bora sana, na hauna mawaa kwa sababu ni muhimu. Lakini ukishindwa kujisimamia katika umuhimu huo wanaouona sasa, unaweza kuwa usiwe mtu bora kwao kesho. Yesu na asifiwe. Kumbuka pointi hii. Today you are important to them. Tomorrow you are nothing to them. Kesho huna kitu. Kuna mtu anaweza kukaribia kwa sababu ya mashamba yako. Akipata mashamba anakuwa adui ndani ya mpaka wako. Ni kweli sio kweli? Anakuja unamuuzia shamba na kubembeleza vizuri. Leo ni rafiki mzuri. Unasema rafiki yangu huna pa kulima, lima hapa. Sijasema usimpe. Mpe. Unamwambia lima hapa. Na wengi wameumizwa na marafiki. Ni kweli si kweli? Wengi wao walioumizwa wameumizwa na marafiki, edha ndugu. Mtu anamwambia jenga hapa au chukua shamba hili. Kesho anaanzisha mgogoro wa mipaka, anataka kusogea kule ambako sio kwake. Unaanza kujiuliza akilini mwako, imekuwaje? Ni vema sana mambo ambayo yanahusu utaratibu wa kisheria na utaratibu wa kawaida, haijalishi ni nani anakuuzia, ni nani anakupa, vifuatwe. Amen. Nimeeleweka vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa today you are important. Leo ni muhimu sana to them, kwao, kwa sababu unawasaidia. Ukiwa hujaoa kuna misaada mingi sana inaenda kwenye familia. Ni kweli sio kweli? Sasa umeoa. Sasa ukishaoa, maana yake akili yako inaanza kusema nitajenga maisha yangu ya familia yangu, Ndugu zako hawajui, jamii inayokuzunguka haijui, unajua wewe. Watasema amebadilika. Kabla hajaoa tulikuwa tunapata misaada. Shida ni moja, sisi wa Tanzania na wana dunia hii hatutaki kubadilika, kwamba huyu mtu yupo kuna jambo fulani. Kama ni mtoto wako utahakikisha hela zote analeta kwao. Sio kweli. Hata yeye ana future kama ulivyokuwa nayo wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa matatizo mengine yanaweza kuzaliwa ni baada ya wewe kusitisha msaada fulani mahali fulani, ukazuliwa kesi kwamba uliyeoa amekubadilisha. Ni kweli? Yamkini binti alikuwa anafanya kazi na alikuwa ni sehemu ya kusaidia familia yake. Sasa ameolewa, maana yake kile kinachopatikana kinataka kijenge maisha yao, si ndio? Mama na baba na wadogo wanasema kabla ya kuolewa mshahara wake ulikuwa unasaidia nyumbani. Sasa sikiliza, today you are important. Leo ni muhimu sana, na haya mambo yawaingie na myaweke kwenye ufahamu wenu. Leo ni muhimu sana kwa sababu ya hayo na yanayoendelea, lakini nikwambie ukweli, tomorrow you are nothing. Kesho yako inaonekana haina kitu hata kama ulifanya jana. Ndio maana mtu unayemsaidia unaweza kumsaidia maisha yako yote, alafu ukashindwa kumsaidia siku hii na akakutangaza. Ni kweli? Unaweza kumlipia nauli siku zote, ukashindwa kumlipia nauli siku moja, na akwambia hapa nateseka. Life can change, maisha yanaweza kubadilika, ili nalo lishike. Bwana Yesu asifiwe. Sina mnaelewa vizuri. Kwa tunaona watu wanapata mashutumu, wanashutumiana kwa sababu wao wamekataa ku advance to the understanding, wameshindwa kukubali advance of understanding, sio kukuza ule ufahamu wao kwamba sasa huyu mwenzetu kuna jukumu fulani, huyu mwenzetu amefika hatua fulani, huyu mwenzetu ana umri fulani. Kwa umri fulani ukifika, kuna akili fulani ya kimaisha na malengo yanakuja. Sasa kuna jamii zetu tunazoishi, watu hawatambui hayo, wanataka msaada. Hapo vipi? Mwambie mwenzako, wewe umetofautiana na nani katika haya mazungumzo? Na wamekuona umejitenga, ila wewe unasema wamenitenga na wenyewe wanasema umejitenga. Kwa hiyo tomorrow you are nothing to them, and that is a real life. Huo ndio uhalisia wa maisha, huo ndio mwenendo wa maisha. Hata ukiukataa leo, kesho utakubali nachokizungumza. Wewe saidia mtu wewe, alafu anza kujisimamia peke yako, uone kama utapata mawasiliano mazuri, uone kama utapata taarifa njema. Kila mmoja atasimama atasema huyu amebadilika, si ndio? Ulikuwa unasali nao, ulikuwa unaomba nao, ulikuwa unakesha nao, sasa ukeshi nao, uombi nao, ufungi nao, usemi nao, wanasema sasa amebadilika. Ni kweli haya? Sasa jifunze kuwa mkomavu katika haya maisha. Katika haya maisha huwezi kumfurahisha kila mtu. Huo ni ukweli, hata kama utaukataa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka kila mtu atafurahi kwa ajili yako, unaweza kushindwa, sababu hata wanaomwabudu shetani, wachawi, hawezi kumfurahia mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi siwezi kuwafurahia. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Haya mambo yawaingie na mjenge msingi ulio imara. Always be ready to survive alone. Kuwa tayari kupambana peke yako.